À toi, agneau de Dieu, soit la gloire. Ton sacrifice est accompli de nos fautes et de nos péchés. Tu nous as délivrés. Nous sommes un peuple de sacrificateurs. Roi, dans ton royaume. Aucun nom sur terre est semblable au tien. Pour cette émission,
Njuu ya emission ya Sauti ya Mungu na ndugu Frank, tunatakia banduku bote na badada ba mulimwengu yote mzima mujina la bei ya Bwana wetu Yesu Kristo.
biblique, souhaitons tous les frères et sœurs, de notre Nous sommes reconnaissants à Dieu
Tukuna mshukuru Mungu
de donner au frère Franck
vila namupa ndugu Frank
une force toujours nouvelle,
kila mara nguvu ya sasa
proclamer sa parole,
njoo atangaze neno lake, ujumbe ya mwisho. Hii neno iliyokuwa ujumbe ya mwisho.
Lui accorde aujourd'hui encore la grâce de parler
Bwana amupe leo nguvu ya kusema
et qu'il accorde aussi la grâce.
na afanye tena neema njuu ya kushikia.
Je lis une parole de l'Écriture
Na wanasoma andiko moya mu Biblia
tirée de Romains,
sawa pa kwanzia iko mkitabu ya Waroma sura ya kwanza mstari ya kwanza, Romains 1 verset 1 na 2.
verset 1. Moi, Paul,
Miye Paulo
serviteur du Christ, j'ai été mis à part
mtumishi wa Kristo Yesu, miliwekwa mpembeni kwa mwito nikwe mtume njo kutangaza ujumbe ya wokovu ya Mungu
être apôtre, annoncer le message du salut de Dieu avait été promis auparavant
ile balilakaka tangia zamani kwa Mungu kupitia banabii bake mu maandiko takatifu.
Écriture. Frère Franck.
Kama unaweza ndugu Frank.
Je voudrais moi aussi saluer tous les
Na mi vile vile milipenda kulamukia bote banduku na badada mulimwengu yote mzima
et les remercier
na mpikia aksante
appels téléphoniques pour tous les soulignés
njuu ya matelefoni yote na mabarua yote ili ilikumbusha le 2 mwezi 4 1962.
le 2 avril 1962. Aujourd'hui, nous allons parler de
Leo tutasema
deux événements particuliers,
yulu ya mamambo mbili ilikuwa ya kushangaisha,
notamment de l'ouverture des sept sceaux aussi.
na tutasema tena kufungula kwa mihuri saba.
Entendu
Tulishikia musauti ya kumwanzo kusema Paulo
que Paul a souligné sa vocation,
alisemaka yulu ya mwito yake, aliweka mafaa pa mwito yake,
son appel, faire de même aujourd'hui.
na mileo mitaifanya. Hakuna muntu hata moya
Ne peut accomplir
anaweza kufanya kazi mufalme ya Mungu isipokuwa kama bya kweli alitangulia mbele bamwite Mungu amwite juu ile kazi.
un état dans le royaume de Dieu d'avoir réellement reçu un de Dieu
Mutumishi wote wa Mungu aliiwaka mzuri mzuri
exactement l'avait à faire.
kyaye kufanya kile alipashi kwanza kufanya, kile Bwana alimonesha kwanza kufanya, kile alimwamuru kufanya na kusema.
Fait. Lui avait demandé de ordonné de dire, même je peux témoigner,
Njo paka vile na mimi naweza kushuhudia kusema ni Bwana
Seigneur qui m'a appelé, nous y reviendrons dans un instant.
yeye njo alinita. Tutalori hapo mu wakati kiloko.
Encore
Tusome tena maandiko ingine kama unaweza.
sur autre passage de Galates,
Tuko nasoma mu kitabu ya Galata chapitre yake ya kwanza verse yake 11 na 12.
Galates chapitre 1.
Galata 1 11 na 12.
Je vous fais remarquer en effet, frères,
Niko nimionesha nduku asema hii ujumbe iko na okola ya imani ile mirubiri na hakikisho yote aina ya bantu.
que j'ai annoncé. Mais, en effet, je ne l'ai pas reçu d'un homme, ni
Juu hakika shikuipokee tokea muntu wala
en prenant des cours,
Mkwenda kwa masomo, kuifunda kwa masomo, lakini ni kwa ufunulo wa Yesu Kristo.
Ce témoignage de l'apôtre, lui aussi,
Hii ushuda ya mtume na ye
a reçu de Dieu le mandat de proclamer
alipokea tokea Mungu kazi ya kutangaza ujumbe ya Mungu ya wokovu, haina mkimuntu,
fin du salut, pas à la manière des hommes, mais comme
lakini paka vile Mungu alikuwa anesha kuipangaka.
cet homme de Dieu devait effectivement
Na huyu mtu wa Mungu alipashi kusema
directement dans le premier chapitre de l'épître aux Galates
mu barua ya kwanza kwa Bagalati
que celui qui un
kusema yeyote muntu ule kuna ubiri injili ingine
soit maudit.
afingiwe.
C'est une chose tellement
Ni mambo ikuna bei sana.
Nous sommes devant le Dieu Tout-Puissant
Tuko mbele ya Mungu wa uwezo yote,
et nous devons
na tunapashi
être certains
kuwa na hakikisho
de devoir rendre
ya kusema tutasambaka.
Et nous qui avons reçu,
Na she bale tulipokea mwito ya Mungu
nous souffrons, nous portons
tukuna teswa, tukuna ngaika.
de voir tant de gens
Ni maumivu kuona bantu ba mingi sana bekuna ubiri mainjili yabo bo benyewe mu ya kimuntu tu,
évangile ils l'ont appris
mpaka vile baliifundaka kuma masomo ibe kunasema ya kibiblia na hii maseminari ya mankunja babahubiri.
dites séminaire prédicateur. Mais aujourd'hui, il proclamé
Sasa leo ni mambo ya kutangaza mara ingine tena ile ujumbe ya kumwanzo ile kuna okola
le message final, sainte parole originelle inaltérée
neno takatifu ya kumwanzo ile yasho muchanga yasho kuweka mu mawazo neno takatifu ya Mungu, hapana mkimuntu, lakini vile Mungu anapenda kwa inspiration ya Roho Mtakatifu.
originelle de Dieu, des hommes, à la manière divine, l'inspiration du Remercions le Seigneur.
Tumupikie Bwana aksanti.
Nous n'avons pas
Vile
la parole des hommes.
hii tuko nayo haina sauti ya bantu, lakini ni sauti ya Mungu.
Lecture.
Tuendelee na kusoma kwetu.
Nous lisons 1 Timothée chapitre 1, verset 12.
Tukunasoma mu Timote wa kwanza sura ya kwanza ku verse yake 12.
1 Timothée chapitre 1, verset 12.
Timote 1 Timote 1 verset 12.
Je suis reconnaissant
Niko na mshukuru Mungu ula alinipa nguvu Bwana wetu Yesu Kristo, vile
rendu fort Jésus, de ce qu'il m'a estimé fidèle lorsqu'il établit
aliniona mwaminifu wakati aliniweka mutumishi yake.
Chers frères et sœurs,
Ba nduku bapendwa na badada bapendwa, na mimi naweza kusema paka hii mambo moya moya inatokea mupana ya moyo mukweli yote na pasho bujanja.
même chose, sincérité. Je suis reconnaissant
Niko na mshukuru Mungu, niko na mshukuru Bwana ula aliniweka mutumishi yake
qui établit son ministère. Car c'est
juu
le dernier et le plus grand mandat
njo kazi munene na ya mwisho mbele ya kuluria kwa Yesu Kristo Bwana wetu, ule anapashi
de Jésus qui doit absolument accomplir
inapashi kufanika juu bale bote batenda mwa enlèvement
afin que tous ceux qui participeront à l'enlèvement, maintenant écoutent cette dernière étape
hapa sasa bashikie muii kipande kya mwisho
pur, le vrai message
ujumbe safi ya byakweli mpaka vile balihubiriaka kumwanzo.
annoncé maintenant à la fin, qu'il l'écoute et qu'il purifie et en accord avec Dieu et la parole
Sasa pa sasa baishikie kumwisho, baishikie na bechike kubanyolosha, bambatane na Mungu na neno la Mungu.
Dieu. C'est d'ailleurs pour cela que Dieu envoyé frère Branham pour nous ramener,
Njo kinyewe Mungu alitumaka nduku Branham ni njua kutulurisha kumwanzo,
revenir à revenir à la parole,
kuluria kwa Mungu, kuluria kusauti ya Mungu, Kuluria kumafundisho ya bamitume, na paka vile Paulo alisemaka mubarua yake
à l'enseignement Et comme Paul exprimé dans Romains, le message du salut
kwa Roma, hii ujumbe ya wokovu
a annoncé au par ses saints prophètes,
hii Mungu alisemaka mwanzo kupitia ba nabii yake batakatifu,
ensuite par ses apôtres,
kisha ba mitume njo ile balihubiri pale wakati ilienea.
était Nous sommes simplement reconnaissants
Shee tuku tuna shukuru kwa upana wa mioyo vile tulivumbula wakati na saa na ujumbe
que connu le temps et le message qui est maintenant porté au peuple de Dieu,
ile hapa sasa bekunaipelekea hapa sasa taifa ya Mungu kwa batoto ba Mungu babya kweli, na bote bakweko sasa na bati ya kulumuluriria Mungu na neno la Mungu.
de Dieu, tous de revenir à Dieu après chaque captivité et
Kisha butumwa na kuzambazwa kwa Kibabiloni, juu Bwana ekunamaliza kazi yake
Seigneur achève son œuvre de rédemption
ya ukombozi mwi wakati yetu.
et nous y avons une part directe.
Na shei shenjo tukumwile mambo hapa sasa.
Que le Seigneur en soit
Sasa Bwana mashukuru ya mingi kwake.
notre lecture.
Tuendelee na kusoma.
Nous lisons de Actes des Apôtres chapitre 20,
Tuko nasoma mu Matendo ya Mitume 20 ku verset yake 27.
verset 27. Actes des Apôtres chapitre 20,
Actes des Apôtres, Matendo ya Mitume 20 verset yake 27.
verset 27. Car je n'ai pas manqué
Kwa maana miye shikwache shikuchoke kumitangazia
de Dieu.
mapla ya Mungu yote.
Cela aussi est mon témoignage.
Hii nayo njo ushuhuda yangu,
J'ai effectivement annoncé
na miye militangaza shauri yote ya Mungu,
le Dieu. Tous les enseignements
mafundisho yote ya mubiblia yulu ya bumungu, ubatizo,
sur la divinité, le repas,
yulu ya meza ya Bwana,
tout le conseil de salut
shauri yote ya Mungu, ya Mungu wetu, mpaka vile Paulo alifanyaka mupekee
publié dans l'Épître aux Romains,
mu barua yake kwa Roma, mu barua yake kwa Efeso, mu barua yake kwa Waebrania.
l'Épître bien de fois est
Mara ngapi na mie milisoma hii mabarua mwima juma inapita na hii mienji inapita.
ces dernières semaines, derniers mois. C'est tout simplement merveilleux.
Yote ile ni mambo ya kushangaisha.
Conseil de
Shauri yote ya wokovu ya Mungu wetu yote tulihubiri mwii wakati yetu,
a été proclamé à notre époque. Cela a été donné pour Paul
paka vile bali mupaka ayo mtume Paulo munamuna ya upekee kwa Bwana mwile wakati yabo, kumwanzo ya kanisa, kumwanzo ya kanisa ya Agano Jipya.
par le Seigneur à son époque, de l'Église. Dieu ainsi veillé à ce que l'ensemble du plan de salut de Dieu,
Mungu alikesha utele yote ya mapla ya wokovu ya Mungu, mapla ya ukombozi ya Mungu,
de Dieu, annoncé
tuihubiri, tuitangaze
l'ouverture des sept sceaux
na kufungula kwa mihuri saba ile ambayo tutasemea sasa,
les en fait également partie.
nayo ikwamo na kusihi.
Bien. Nous lisons maintenant dans l'Apocalypse chapitre 5,
Tuko nasoma mukitabu ya Ufunuo 5 5
verset 7 et verset 9.
ku verset 7 kufikisha ku verset 9. Apocalypse 5
Verset 7 et verset 9.
ku verset yake 7 kufika ku verset 9.
Alors l'agneau s'en alla
Na kondoo alienda na alibeba kitabu
et prit la main droite de celui qui était assis
mkono ya kuume ya ule alikuwa mwenye kuikala pakichi ya enzi. Wakati alibeba kitabu,
quatre êtres vivants
bile biumbe ine bya ai
et les 24,
na bale bazee 24 balinama mbele ya nkondolo.
chacun d'eux avait
Kila mmoja wabo alikuwa na arpa na Bikombe bya zahabu bilikuwa bene kuyala
Des coupes d'or remplies de parfums.
na manukato, ni kusema parfum iliyokuwa maombi ya batakatifu.
Et ils chantèrent un cantique.
Na balianza kuimba mwimbo mpya iko nasema hivi: unastahili kubeba kitabu
Et prendre le livre et d'en ouvrir,
na kufungula ile mihuri yayo,
car tu t'es laissé immoler,
kwa maana ulichika kufwa na ulimkombolea Mungu kwa damu yako bantu bakila kabila, bakila lugha, bakila taifa na bakila inchi.
racheter des hommes, tribus de toutes les. Remercié soit le Seigneur
Bwana wetu aksanti na roho yetu yote na nafsi yetu yote.
de notre âme. La question était la suivante.
Ulizo ilikuwa ni hii: nani anastahili kubeba kitabu,
Qui est digne d'en ouvrir les sceaux, de regarder à l'intérieur?
kufungula mihuri, kuangalia mule ndani? Na kukwe muntu kumbingu na pa dunia
Personne dans le ciel et sur la terre n'avait été trouvé digne de prendre ce livre saint, ce livre saint,
ula stahili kubeba kile kitabu takatifu, iki kitabu takatifu,
d'ouvrir les sceaux à l'intérieur.
kufungula ile mihuri, angalie ndani.
Et nous lisons ensuite, l'agneau était digne.
Na tuko nasoma kisha, kondoo yaristahili, kondoo
L'agneau qui s'est laissé égorger, l'agneau
ulalichika kufwa, kondoo wa Mungu
qui a ôté
ulalichika kuchinjwa, ule aliondosha nzambi ya ulimwengu,
l'agneau
alitukuna, alibeba ile bujito ya zambi, yenjo alistahili kubeba hii kitabu mkono ya ule alikuwa mwenye kuikala pa kiti ya enzi.
celui qui était assis, puis de l'ouvrir,
Kisha na alikifungula na aliangalia ile ilikuwa mule ndani.
regarder contenu.
Banduku na badada,
Qu'y avait-il au début de l'ouverture saint,
ni nini ilifikaka pa mbele ya kufungula kitabu takatifu? Ni mambo kani ilifanikaka
au commencement de l'ouverture de ce
mbele ya kufungula kitabu takatifu?
principal?
Kya mafaa ilikuwa ni nini?
Un nouveau cantique a été chanté.
Mwimbo ya sasa balimba mwimbo mupya, na maana hii mwimbo ilikuwa ni nini?
Cantique
Maana ile mwimbo mupya ilikuwa ni nini?
a racheté pour Dieu tous les peuples
Ulimkombolea Mungu tokea mataifa yote, malugha yote na makabila yote.
et de
Ukombozi,
la rédemption accomplie
ukombozi iliisha kutimizwa pa msalaba ya Golgota,
a été placée au commencement, au début, lorsque le livre a été ouvert,
baliiweka kumwanzo wakati kitabu balikifungula,
qu'il s'agit.
na njo mambo yenyewe sasa. Banduku na badada,
Nous avons été rachetés par le sang.
tulisha kukombolewa kwa damu ya kondoo.
Et quand je pense maintenant,
Na wakati niko na waza hapa sasa kusema hii ujumbe ya mwisho
le dernier message est dans tous les peuples,
bekunishikia mu mataifa yote hapa sasa na malugha yote.
toutes les langues.
Banduku na badada, Mungu
Dieu a fait de grandes choses.
alifanya bintu bikubwa mwi wakati yetu,
Et nous remercions le Seigneur
na tunampikia Bwana aksanti
aussi pour les
zaidi zaidi juu ya hii machapitre 22.
Jean, l'apôtre, était sur l'île
Jean mutume alikuya pakisanga Patmos,
et c'est là qu'il a reçu la révélation finale
na nikule alipokea ufunulo ya Mungu juu ya mwisho,
qui allait se passer jusqu'à l'enlèvement.
juu ya mambo ile ilipashi kufika mpaka na kunyakuliwa.
Les écrits aux églises
Hii mikanda saba kwa makanisa yote bali mufunulia yo,
ce qui se passerait
kisha na mambo ile tafika kisha kunyakuliwa yote baliandika
l'enlèvement. Écrit jusqu'au millénium, royaume millénaire,
kufika na kumilenium, ni kusema ile utawala ya miaka mili, na kufika na mambingu mupya na dunia mupya, biote bari biandika muima chapitre 22.
nouveaux cieux et nouvelle a été écrit 22 chapitres. Et Là aussi, je peux en témoigner.
Na hii nayo minaweza kuishuhudia.
Je n'ai pas compté le nombre de fois
Shikubalule ni mara ngapi, ni bungi ngapi hii majuma inapita na hii mashiku inapita, milisoma hii ma chapitre 22 na kumpikia Mungu aksanti, na kumpikia Mungu aksanti.
ces dernières semaines et ces derniers jours, j'ai lu ces 22 chapitres et remercier Dieu. Et remercier Dieu. Frères et sœurs, nous vivons une période particulière.
Banduku na badada, tukunaishi wakati ya upekee.
Nous l'avons souvent dit, dans la dernière étape
Tuneshaka kuisema muhiki pande kya mwisho mbela kuluria kwa Yesu Kristo,
de Jésus-Christ. Et nous voyons tout ce qui se passe,
na tukunaona mambo yote kunafanyika sasa pa dunia, kusema mwisho wa wakati yoyi.
que la fin est là. Et que le Seigneur a dit, quand
Na Bwana alisemaka, wakati mtaona hii mambo yote inafika,
ces choses arrivées, relevez la tête, car vous savez que votre rédemption est proche.
mulamushe kichwa, kwa maana munayua kusema ukombozi yenu inakaribia.
Nous sommes aujourd'hui le
Leo tuku le 2 mwezi ine,
Vous pouvez tous vous souvenir
mwe bote munaweza kuikumbuka
de ce qui s'est passé
mambo ile ilifanikaka mule 2 mwezi ine 1962.
1962. C'était le jour le plus
Ilikuwa ni shiku ya mafaa sana muyangu maisha.
j'avais reçu par grâce
Milipokeaka kwa neema
important d'expérience
mashiku nayo ya mafaa ya maonjo na Mungu,
mais
lakini
le 2 avril
mule 2 mwezi ine 1962 ilikuwa ni shiku
1962 était un jour très spécial.
ya upekee sana, kusema shiku ilikuwa special special, shiku iwake na shikwanzeke hata kuwazia kusema Bwana atanisumburisha na mii na sauti ya nguvu ya uwezo ya wazi.
Je ne savais pas m'imaginer le Seigneur pas aussi une voix audible forte et claire. Je savais,
Miliiwaka kusema Bwana alisumburiaka na ndugu Branham, lakini ile ilikuwa ni kushituka.
le Seigneur parlait Branham, mais la surprise très grande,
Kushituka kulikuwa kunene,
très reconnaissant au Seigneur.
na ni kureconnaissant kwa Bwana.
Vous connaissez tous
Munayua mwe bote ushuda yangu,
l'expérience
onjo ya uwezo
du 2 avril
ile ilikuya mule 2 mwezi ine 1962, wakati Bwana alinyoneshaka kusema wakati yangu njua hii muji inafika sasa kumwisho, na atanituma
1962 m'a dit que mon temps, cette ville, était bientôt terminée. Ferait dans d'autres villes pour annoncer parole.
mamiji ingine njuu nikatangaze neno lake.
Qu'il m'a dit, emmagasiner la nourriture
Alinyoneshaka kusema nichunge chakula,
et que frère Branham
na ndugu Branham
a répété
alipituluka na alihakikisha tamko kwa tamko msemeo yote
nommément contenu de le contenu de l'envoi
ile ya huduma yangu ya huduma ya ile milipokeaka mule 2 mwezi ine, ye alihakikisha yote ile balinyoneshaka mule 3 Desembre ya ile mwaka mwamwe.
le 2 avril
Munayua yote pa ile mamambo tulisha kusema leo, aina ile mambo nje kuninyenterese leo.
préoccupe aussi
Minapenda niseme tena pa mambo ya mwezi ya tatu ya 1963,
63. Et avant de parler,
na mbele ya mikusema juu ya mwezi ya tatu ya 1963
il s'agit du 28 février
ni ilianza na mule 28 février
63.
1962.
Et avant
Ilianza na le 28 février 1963, na mbele ashikusema pa ile mambo
du fait que frère Branham, 3 décembre,
ilikuwa kambele ni nduku Branham mule 3 mwezi ya mu Desembre mu 1962,
après m'avoir dit
kisha ye kunyonesha mambo yote ile nangaria bujito kaji ile Mungu alinipa,
concerne mandat, il m'a dit
alinyoneshaka
qu'il avait
Kusema alipata agizo ende kwa Arizona, na ni kule
Que là, dans un nuage,
muwingu ya kimungu bamalaika saba batapatana naye kule.
sept anges rencontreraient. Et je suis reconnaissant à Dieu,
Na niko reconnaissant kwa Mungu kwa upana ya moyo.
cet homme de Dieu
Ndiyo, huyu mtu wa Mungu alinyoneshaka hivi, anasema shitaweza kwenda kuile mkusanyiko ya ku Los Angeles.
Angeles,
Eske unaweza kwenda kule kubiri pafwashile mimi lipashi kubiri?
Tous les détails,
Munayua hii mambo yote,
de les répéter tous.
Mishina na mafani lurie potena pa ile mambo, lakini mule 28 mwezi ya pili mu 1963 hii mambo ilifikaka.
Frère Branham était dans les montagnes à 42 miles
Nduku Branham alikuya mbilima, ilikuwa ni ku 42,000 na Tucson,
direction de
ilikuwa ni ku direction ya frontiere na Mexique, na ni kule
tiers avec le Mexique. Et c'est là, ça s'est passé.
juu kule mambo ilifanyika. Mbele ilikuya ni mpepo ya nguvu,
Une pluie,
mvula ya nguvu, malalo, mpepo ya nguvu sana, maradi,
et
maumeme na biote.
un silence,
Kulikuwa sasa kimya,
soudain, un ciel bleu,
na mbingu ilikuya yote bleu, na hii wingu ya kimungu ilishuka,
pluie surnaturelle s'est inclinée. Et frère Branham,
na nduku Branham alishuhudia
de ce qui s'est passé, pu raconter avec
mambo ile ilifikaka. Aliweza kusema na mumadétails yote mumaupana kusema bale bamalaika saba balikuwa bote pale,
là, formé, et que le septième
balikuwa bote pale, na ule malaika wa saba njo ule alianza, alikuwa na maana sana kwake kuliko aba bengine bote sita, na ilikuwa ni ule malaika wa saba.
que les six autres Cette nuée,
Mwile wingu
constellation,
mule balikuwa banesha kushimamia, munamuna balishimama, ule wa saba njo alianza kumsumbulisha na alimwonyesha se wakati inafika, luria ku Jeffersonville,
est venue à Jefferson, car sept sceaux
kwa maana mihuri saba
ouverts.
itafunguka.
C'est ainsi que frère Branham,
Njo munamuna sasa nduku Branham alipokea agizo tokea Mungu
directive, il est revenu
na aliluria
et a parlé
na alisema yulu ya mihuri saba kwanza mule 17 kufikisha mule 24 mwezi ya tatu mu 1963, mu 1963.
17
Banduku na badada, tukunaishi mu wakati mule Bwana Mungu anesha kutenda munamuna ya kushangaisha.
Et si nous regardons
Na kama tunaangalia Agano la Kale,
au commencement,
mara moja kumwanzo,
a toujours agi
Mungu anekalake kuna tenda paka munamuna ya kushangaisha ya kimungu, lakini umu mudunia alikuya kwa Abrahamu, na Biblia inasema bantu tatu balimutembelea Abrahamu, Bwana na bamalaika mbili,
les deux anges
na bamalaika mbili balienda ku Sodomu.
allés à Sodome,
Bwana alibakia na Abrahamu
il lui a fait la promesse,
na alimupa hii malako,
je reviendrai vers l'année prochaine.
mitaluria Takutembelelea hii mwaka ingine mwi mwezi mwemwa mwi wakati mwemwa, Sara bibi yako atazala mtoto mwanaume. Ilikuwa ni mambo ya kushangaisha, ilianza kufanika mkila bizazi, na hata mwito ya Musa, na hata mwito ya Musa ilikuwa ni guso ya moto mukijikiti, na balimonesha Musa, vula bilato yako, kwa maana pa ile bulongo wiko ni takatifu.
Enlève tes chaussures, car le sol Et cette colonne
Na ile guso ya kimungu, ile wingu ya kimungu Wingu ya moto ilishindikisha Israeli, iliongoza Israeli miaka 40.
Chapitre 13, verset 20.
Exode sura ya 13 kumstari ya 21 na 22.
Colonne de nuée s'est même penchée sur Frère Branham.
Na ile nguzo ya wingu ilishuka, ilikuwa na ndugu Branham, ilimshukia ndugu Branham.
Et frères et sœurs,
Na bandugu na badada, ni tokea hii wingu, hii nguzo ya wingu ya kimungu, Bwana alianza kumsumburisha,
cette colonne de a parlé, a révélé
alianza kumfunulia kwa mfano
les gens
ile bantu balikuwa nayo,
qui se tenaient
bale balianza kushimama mbele yake njoo kubaombea.
pour prier. Mais nous ne voulons pas nous y attarder.
Sasa hatutakawia pai mambo hapa sasa.
Déjà montré
Tuneshaka kumionesha mara mingi sana hii wingu hii
les sept anges.
umu bamalaika saba balishukaka, na hii foto hii
Cette photo n'a été prise que lorsque
balibambaka ni pale hii wingu inapanda yulu 36 kilometre,
de 30, tout en étant encore relativement clair.
ilianza kuonekana mzuri kabisa.
Frères et sœurs,
Bandugu na badada,
disons-le encore,
tuiseme mara ingine tena, tusemulule tena, Mungu alimupa ndugu Branham tangia mule 11 juin mu 1933 agizo kaji
a donné d'apporter le message précéderait
alete ujumbe ile tatangulia kuya kwa pili kwa Kristo.
deuxième Et puis,
Na kisha
mars
kulikuwa mwezi ya tatu 1933 kufungula kwa mihuri saba,
ouverture sept sceaux et tout ce qui y a
na yote ili balifunula,
été révélé.
balitufunuliayo, balinifunuliayo kwa neema.
Grâce, nous avons pu classer tout
Tuliweza kupanga hii mambo yote kufuatana na Biblia,
la Bible et montrer où
na tulionesha kila kitu pafashi yake, na njia ile Mungu alitufanya neema na tuko na mshukuru.
de la grâce. Par exemple, lors de l'ouverture septième sceau,
Kwa mfano, wakati ya kufungula muhuri ya saba,
nous lisons effectivement au chapitre 8
tukunasoma mzuri mzuri mu chapitre 8, kusema sura ya 8,
que lorsque l'agneau le septième sceau, un silence ciel pendant une demi-heure.
sema wakati nkondolo alifungula muhuri ya saba, kulikuwa kimya mumbingu ya 30 minutes.
Juste
Sasa kisha banandika sema miliona bamalaika saba, bamalaika ba seti bali balikuwa bene kushimama mbele ya Mungu, barikuya na maparapanda saba ile balibapa.
ne faut pas s'arrêter
Haifai kushimamia pa verse ile ya kwanza na kisha kusema
et dire ensuite ce que l'on veut dire.
bila unapenda kusema.
Dire,
Inafai kusema ile kuyene kuandika ku verse ya pili,
c'est seulement ça.
njo ile kuna mafaa.
Et au verset 2, il est dit,
Na ku verse 2 banasema mambo ile tafika, sema aba bamalaika saba batapika maparapanda.
et frères et sœurs,
Na bandugu na badada, ndimikumbusha mkifupi
brièvement, que les six premiers anges,
kusema bale bamalaika shita basisi bakumwanzo,
les six premiers anges,
bale bamalaika sisi bakumwanzo, bale bamaparapanda balikuwa ni bamalaika ba hukumu. Kunekalaka paka mahukumu pa dunia.
six premiers sonnaient,
Wakati aba bamalaika sisi balianza kupika, kila malaika parapanda yake ilikuwa ni mahukumu ilianza kuanguka. Ni ya mafaa sana kuvumbula ile.
bien,
Kisha sasa kunafuata chapitre yake 10, nikisema chapitre 10. Sasa ya mafaa kabisa
ce contexte,
pai mambo ni kuyua kusema mu chapitre 10, kusema sura ya 10, Bwana anashuka sawa malaika wa agano, sawa malaika wa agano,
chapitre 10, le descend qu'ange de l'alliance, ange de l'alliance, pose
anaweka mkulu yake moya pa bahari na ingine anaiweka pa bulongo.
sur la mer, lève sa main, jure qui vit
Analamusha mkono Analapa kwa ule kupitia ule kunaishi milele yote.
toute l'éternité, puis tonnerre
Kisha matonnerre saba ililia.
leur voix. Mais Jean, dans la voix ciel, lui
Yohano pala alishikia sauti inatokea mbingu inamwamuru, inamwonesha ushandike
sept
ile matonnerre saba, nikisema ile ma sept tonnerre inasema. Sasa ni nini ilifika? Ni nini ilifika kisha?
Mais en ces jours-là,
Sema mwile shiko
il est écrit que en ces jours,
banaandika sema mwile shiko pale malaika wa saba atapika parapanda yake, pale siri ya Mungu
le mystère sera arrivé à son terme.
Itatimizwa mpaka vile
À ses
aliifunula kubatumishi yake banabii. Na bandugu na badada, hapa tuko na
Nous avons ici une prophétie aura trouvé un accompli.
malako ile inatimizwa mubipande mbili.
La première, l'accomplissement,
Ya kwanza ilitimizwa
lorsque Frère Branham, le septième ange, l'église, a porté le
wakati ndugu Branham, malaika wa saba wa kanisa, alileta ujumbe ya mwisho
parler des
na alisema yule ya mihuri saba, alitangaza shauri yote ya Mungu.
Est ainsi arrivé à son accomplissement, à sa
Biote bilitimizwa, bilifika kumwisho. Mungu ana na kingine tena atasema au kya kufunula isipokuwa ile anesha kufunula na ile anesha kusema.
révélé Mais ce dont il est
Sasa ile banasema hapa ni kusema wakati ule malaika wa saba wa pala atapika parapanda yake baragumu, pala atapika atasema, pale ni utawala, ufalme itaanza
ça. Si alors plus de ce
pale. Aina mambo ya ile Mungu alifunula kupitia huyu malaika wa saba wa kanisa, lakini hapa ni mambo ya kwanza kwa utawalo ya Bwana wetu.
il s'agit de la Et permettez-moi dire rapidement
Sasa muniruhusu niiseme kwa haraka waziwazi.
Avant là, il est écrit,
Mbele ya hii nyene kuandika
il est écrit concernant
banaandika juu ya muhuri ya bale 144,000
de les 12
bale beku kachikachi ya ile makabila 12 ya Israeli.
Il est écrit
Mbele ya ile niene kuandika, munaweza kuisoma chapitre 11 kusema aba banabii mbili bataleta ujumbe abo, ujumbe miaka 3 na kipande, na mwile wakati
chapitre 11, deux prophètes seront leur message et dans ce temps, les 144
njo mule ba 144,000
seront scellés
batatiwa muhuri,
et ensuite
na kisha banandika tena mambo ile tafika kisha
passera, à savoir
tuyua kusema hekalu njo pale bataiyenga, hekalu njo pale bataipima
temple sera construit, que le temple mesuré pendant les 3 ans et demi
mwile miaka 3 na kipande
après l'enlèvement.
kisha enlèvement ile tafuata enlèvement, banabii bale mbili njo batatimiza utumishi yabo mwile wakati ba 144,000 batatiwa muhuri
Le temple
na hekalu bataiyenga na yo vile vile, kisha bataipima, lakini baraza abataipima juu ile miaka 3 na kipande ya kumwisho ya mateso makubwa
mais le parvis mesuré par les trois grandes tribulations à Jérusalem
itafika na mu Yerusalema, na ile baraza
sera encore foulée
bateikanyanga kwa bantu wa mataifa mwile wakati.
Mais voici le point.
Sasa panjope kumambo ni kisha utumishi ya bale banabii mbili,
Le ministère des après que le temple
kisha hekalu kuyenga.
Après que le temple soit
Kisha hekalu kuiyenga,
C'est après cela qu'Apocalypse
ni kisha ile njo Apocalypse 11 inasema, inatangaza sema utawala inaanza sasa. Sasa mimi namiomba tuisome tena na kosi tuko nasoma
nous lisons verset 15 d'Apocalypse 11.
Apocalypse 11 verset 15.
11,
Apocalypse 11 ku verset 15.
Le septième ange sonna.
Malaika wa saba alipika parapanda yake,
Il y eut dans le ciel
na mumbingu mulikuwa masauti ya nguvu iko nasema,
le royaume du monde est remis à notre
ufalme ya dunia ya ulimwengu
son oint.
Bwana wetu anaibeba na mpakaliwa wake mafuta, na atatawala sawa mfalme milele yote.
Mais maintenant, nous pouvons même
Sasa pa tunaweza kusema na haleluya.
dire Alléluia.
Pa hii tunaweza kusema haleluya na sifa kwa Mungu. Banduku na badada, kama muliweza kuyua maana ya hii kwangu,
Que tout ce que Jean
kusema biote bile Yohano alionaka,
entendu, ensuite écrit l'île de Patmos,
bila alishikiaka na bila aliandika pakisanga Patmos,
c'est tellement puissant,
ni bya uwezo sana,
énorme.
ni ya munene sana,
La grâce que frère Branham était utilisée à notre époque.
na ile neema baliwezi kumutumia nduku Branham mwi kizazi yetu, juu kitabu
Livre scellé soit ouvert.
kiene kutiwa miuri bakifungule, na bile biku mkitabu babieke peupe.
Vraiment, frères et sœurs,
Banduku na badada, tunaweza kuendelea na kusema njuu ya hii mashapitre ngine
continuer à les autres chapitres, l'Apocalypse.
ya mu Ufunulo, lakini muniruhusu sasa niweke mkazo pa hii mambo.
Mais permettez-moi, de quoi s'agit-il aujourd'hui?
Ni mambo kani tukunasema leo? Leo tukunasema ni mambo ya ufumbule wa malako njoi wakati yetu,
Prendre part
ushiriki na we ukuye mwile sasa Mungu kunafanya hapa sasa, na we uingie mwile Mungu kunafanya hapa sasa. Na banduku na badada,
nous l'avons souvent.
Tuneshaka kuisema sana.
Le Seigneur
Bwana
a repris frère Branham
alimtosha nduku Branham, alimtosha nduku Branham anampeleka kunyumba. Ilikuwa ni siku ya anniversaire yangu, se siku milizalikuwa kaya, ilikuwa ni le 24 Décembre mu 1965. Bwana
a rappelé frère Branham.
alimtosha nduku Branham anampeleka kunyumba.
Mais que s'est-il passé?
Sasa ni mambo kanilifika kisha,
Que s'est-il passé?
ni mambo kanilifanyika kisha.
Et je dois simplement le souligner.
Inafai niseme mara ingine tena,
Son enterrement n'a eu lieu qu'à Pâques
maziko yake tulimujikaka mupasaka mu 1966, kusema mwezi ya ine.
66. J'ai assisté à ses funérailles et je le dis beaucoup de peine.
Miliendaka ku maziko yake na niko naisema na maumivu.
J'y ai été,
Wakati balinipokeleaka,
on m'a
balinyoneshaka, balilalamikiaka, benasema hivi, hatukukuya hapa njuu ya maziko,
ici funérailles pour la résurrection.
tuko hapa njuu ya ufufuko, njuu ni kupasaka.
C'est Pâques. Assister résurrection du prophète.
Tutaona nabii atafufuka, nabii atafufuka.
Je peux vous donner le nom
Mimi naweza kumipana njina ya ule alianzaka kunilalamikiaka.
mais cela ne s'est pas,
Sasa ile mambo haikufanike, ilikuwa ni kupaka.
c'était pas.
Sasa Pâques iko netukumbusha ufufuko ya Bwana wetu.
Nous a rappelé la du Seigneur. Mais ici se trouvait
Sasa hapa palikuwa nabii
que le Seigneur avait
ule Bwana alitosha mdunia, alimrudisha kunyumba. Utumishi yake ilisha,
était achevé.
utumishi yake ilifika kumwisho.
Le Seigneur
Njo kwa maana Bwana alimtosha mdunia anampeleka kwake kumbingu.
frères et sœurs,
Sasa banduku na badada,
ce 11 avril 1900
mule ile shiku ya le 11 mwezi ya ine mu 1966 milianzaka paka kuria masaa masaa.
pleurer.
Barimba amini tu, amini tu, c'est crois seulement, crois seulement.
3 heures.
Kadiri ya masaa 3
Je n'ai pas chanté avec eux.
shikuimbe nabo, milianza kulia
Je n'ai fait que pleurer et parler.
na milianza kumuonesha ni unamsumbulisha Bwana,
Je me suis débattu et j'ai dit au Seigneur,
na milikombana, milianza kusema Bwana unyonesheko bibi harusi atatayarishwa je pasho hii utumishi ulimupa nabii wako.
prophète, car je savais bien
Juu miliwaka mzuri kusema Bwana yenjo alimutumaka alete hii ujumbe,
envoyé et le apporter le message, mais a effectivement
alete hii ujumbe. Ni ye njo balioneshaka kusema aina we, lakini ujumbe hiyo njo itatangulia kuya kwa pili kwa Kristo.
le message précédera la seconde venue Christ. Et c'est effectivement
Na hakika
qui s'est passé.
njo mambo ile ilifanyika
Je suis retourné
wakati milirudia kuchumba yangu ya hotel kisha maziko.
après les funérailles. C'était peut-être le troisième pas
Ilikuwa njo pa ya tatu ile milifanya mbele mikuikala mkichi.
dans le fauteuil. Lorsque la parole
Wakati sauti balinyonesha sasa pa wakati yako inafika, wende muji kwa muji utangaze neno
ton temps, allez, il a d'annoncer parole et de distribuer
na ukabule chakula
qui a été emmagasinée.
ile mulichunga.
Oh, ce fut une expérience
Ilikuwa ni onjo ya upekee ile shiku
ce jour-là. Et le Seigneur donna le jour même
Bwana alinipaka yo ile shiku ya maziko ya nabii
qui avait apporté le message,
ula aliletaka ujumbe, ula alichungaka chakula, kisha kumujika.
emmagasiné. Puis, l'enterrement a donné l'instruction
Ye Bwana alinipa yagizo, alinionyesha vya kufanya, kusema sasa wakati yako inafika, uende muji kwa muji
d'annoncer la
utangaze neno, ubiri neno na ukabule chakula.
distribuer nourriture. Vous pouvez vous souvenir des différents expériences.
Munaweza kukumbuka ile maonjo yote ya kwa chana chana ile ilifika.
Était énorme.
Hii nayo ilikuwa ya uwezo,
Et vraiment pas imaginer
amuwezi kufikiri.
et sœurs
Banduku na badada,
qu'un frère Frank
mie Frère Frank alishikia sauti ya uwezo ya Bwana mpaka vile Mungu nashikia hapa sasa sauti yangu.
entendu Seigneur, tendez dit combien de fois.
Mimi mionyesha mara ngapi minesha kushikia sauti yake,
Mais cette fois, c'était le 19 septembre.
lakini ile shiku tena ilikuwa kani mule 19 mwezi 9,
J'avais déjà fini.
milikuwa minesha kuisha kuvoila.
Et tôt le matin, le soleil brillait
Ilikuwa ni asubuhi mapema, yuwe ilikuwa ikunangaza munyumba mule milikuya.
faire ma
Wakati milipenda niombe maombi ya asubuhi, na milianza kunyolosha mkono juu ni bebe Biblia.
et j'ai passé la main alors que je regardais vers la fenêtre
Pale milianza kuangalia ku fenêtre,
et directement du côté droit de la fenêtre,
paka pale kukote droit ya fenêtre, sauti ilitoka ilisemea kule, mtumishi wangu, miri kutayarishaka, miri kushonta, miri kuchakula juu kabule chakula, kufuatana na Mathayo 24 verset 45 kufika verset 47.
désigné 5 au temps convenable.
Muwakati ile ya hitaji, muwakati ile miriweka, ni Mungu enjo alinichakula, Mungu enjo alinita, ile mimi nye milishikia na mashikio yangu.
Détermination, frères et sœurs,
Banduko na badada, Mungu alitayarishaka biote, na tangia ile wakati
puis ce temps-là, c'est là,
milipeleka hii neno mudunia yote mzima.
monde entier. Si l'on a bien,
Kama tulikonte mzuri,
on arrive à
utafika mumikini 170,
170 pays.
Mikini 170 mule milihubiri neno la Mungu na milipelekamo hii ujumbe ya mwisho,
Et apporté et j'ai distribué nourriture spirituelle en particulier à tous les frères,
na milikabula chakula ya kiroho mupekee kwa banduku bote, kwa banduku bote batumishi.
serviteurs. Je recommande vivement,
Sasa pamine baamuru leo musomulule i maverse tatu mu maombi na maombi muisome mu maombi
lisez versets sous prière de Matthieu 24,
ya mu Matthieu 24 ku verset 45 fika ku verset 47. Chakula ilifai mbele kuikabula kuba tumwa, ilifai kubapayo bafanya kazi munyumba, na njo mambo ile ilifanyika wakati tulianza kupatana fwashi yote, tulikuwa na makusanyiko ya banduku bahubiri
et transmis. Il a été dit,
mule, tulisema waziwazi kwa banduku bote bile binapashi kufanika hapa sasa.
tous les frères se passer, bien sûr,
Ile nyakika hii neno la Mungu
de Dieu destiné à tous.
ni ya bote, lakini kukabula,
Distribution, proclamation,
kutangaza, kuhubiri neno ni banaume njo banekalaka be unahubiri, na njo kwa maana
quoi nous le Seigneur.
tunampikia Bwana aksanti mupekee vile hapa sasa dunia yote mzima
Mais monde entier, les retransmissions,
kupitia maband hii kunapita kila juma, na kama tuko niisema nikusema vya kweli mudunia mzima bote beko nashikia, na kama tuko nisema hivi ni Mungu njo alitayarishaka hii mambo hii mu mataifa yote pa dunia, mu malugha yote pa dunia.
nous disons, le monde de les langues, veiller pour que tous puissent
Mungu alikesha bote hapa sasa kupitia maband banze kushikia mara tatu pa juma kupitia mabandi ile tuko napitisha sauti ya Mungu, ikwe ku Moscow, ku Pekin, ku Caire au ku Washington, ikwe ni fwashikani kule beko pa dunia bote hapa sasa banaweza kushikia mara tatu pa juma
par les retransmissions aux retransmissions, qui se trouve les retransmissions.
hii mama band, na tukuna mshukuru sana Mungu vile
Également reconnaissant à la transmission
hii maband tukunaisema mu malugha yote na tekniki tukunayo.
se fasse également disposition. Imaginez qu'ici,
Sasa muwaze hapa huku ku Krefeld
on envoie directement dans des messages en 13 langues,
tukunaisema mara moya mu malugha 13 mara tatu pa juma, na kisha bale bote bekuneyeka mu malugha ingine na bo bekunejiconnecte munamuna baminifu bote babya kweli pa dunia, pa dunia yote mzima.
tous ceux qui croyants terre entière,
Hapa sasa bote bashikie mu malugha yote mu mkini yote i ujumbe ya mwisho ile natangulia kuya kwa pili kwa Kristo mpaka vile balilakaka.
qui précède, cela a été promis,
Na njo kwa maana tukunapika kisanti na roho yote kwa Bwana vile anaturuhusu tuishi hii mambo hii, kipande kya mwisho kya habari ya Mungu
permettre de partie la salut.
ya wokovu.
Et nous pouvons dire,
Na tunaweza kusema na hakikisho yote,
nous ne sommes pas seulement à la fin
hatuna paka kumwisho
des temps,
ya wakati ya mwisho.
nous sommes en fait
Hapa sasa tuko ni kumulango, hapa tunafika ni mbele ya kumulango. Mulango inaweza kufunguka wakati yoyote, na Bwana wetu alisemaka kama mambo yote inafika
tout cela se produit, c'est proche.
binakaribia, ni kumulango sasa.
Que faut-il dire?
Sasa tutasema nini leo?
Chers frères,
Banduku na badada bapendwa, mwichike, mupokelee, mwichike hapa sasa hii ujumbe ya mwisho ya Mungu, mwichike kuminyolosha
acceptez, acceptez, laissez-vous que tous
bote
expériences personnelles,
bafanye maonjo kila mtu ya wokovu na Mungu.
que nous ne parlions pas seulement
Tushikuye bakusema tubule
que Dieu a fait,
yulwa ile Mungu alifanyaka,
comment il a béni
Vile alimubarikiaka, alimubariki ndugu Branham mwi wakati yetu, alimtumia
Prophète promis
sawa nabii ule alilakaka,
présenterait
ule alipashi kuonekana mbele ile siku mkubwa ya kuongopesha ya wa milele, ni kusema kumwisho ya siku ya neema, siku ya kumwisho ya siku ya wokovu.
de l'Éternel, c'est-à-dire à la fin du salut.
Ndugu Branham
Prophète,
alikuwa nabii ule barilakaka,
le lire dans
na munaweza kuisoma Mathayo 17 ku verse yake 11 au mule Bwana wetu alihakikisha
affirmer, je vous le dis en vérité,
sema, mimi nimeonyesha kweli, Eli atatanguliaka mbele kuya
le premier, vient premièrement et remettra
na atalurishaka bintu byote musawa, atalurishaka bintu byote pa mafashi yabyo. Munaweza kuisoma mu Matendo ya Mitume sura ya 3 verse 21, ile banesha kuandika njuu ya Bwana wetu.
le Seigneur. Il faut que le ciel le reçoive
Ilifai bampoke kumbingu mpaka na muwakati
jusqu'au rétablissement de tout
mpaka na muwakati ya kurudisha kwa bintu byote, mpaka vile Mungu alitanguliaka kuisema
d'avance de ses serviteurs.
pitia kinywa batumishi yake banabii.
Énuméré ici, déjà fait,
Minaweza kuisema hapa sasa vile minesha kuifanya mara mingi, maandiko ile ilitimizwa inesha kutimizwa mwi wakati yetu.
nous pouvons toujours dire
Tunaweza paka kusemaka leo hii andiko inatimizwa mbele za macho yetu.
sous nos yeux, ensemble,
Pamoya tukunongolea mvula ya kwanza na ya mwisho, na Bwana emoya
puis de l'avant, Seigneur lui-même fera la conclusion.
atamaliza.
Frère Branham fait sa part,
Ndugu Branham alifanya kazi yake na mimi nafanya yangu, banduku bote na bo banafanya kazi yabo.
fait ma part.
Sasa hapa sasa
C'est le dernier message.
hii ujumbe ya mwisho, ujumbe ya mwisho njoo hii sasa ikunapita, njoo ya mwisho, njoo mara ya mwisho ikunapita mara juma, mara tatu pa juma, na tunakaribia sana, tunakaribia sana na kurudia kwa Bwana, na kurudia kwake kunaweza kufika wakati yoyote.
Le message est donné. Puissions-nous de ceux
Sasa tukuyeko katikati ya bale beku tayari,
qui sont prêts, comme il a été lu, Apocalypse 5,
na paka vile tulisoma Mufunulo 5,
que l'agneau
wakati nkondolo alibeba kitabu na bale bazee 24
et les êtres vivants
na bile biumbe vya hai bilipika maharpi yabo na barimba.
appelé son peuple
Mungu aliita taifa yake kutoka
de tous les peuples.
mu mataifa yote na mumaluga yote.
Cela c'est réalisé.
Hii inatimizwa mwi wakati yetu vile alikuwa kayafadikaka. Na muniruhusu niseme tena
Toute la clarté.
na nitakatishe yote,
Frères et sœurs,
banduku na badada bapendwa,
ce n'est pas facile pour moi.
aina mwepesi kwangu.
Je le dis quand même.
Sasa mimi naisema,
Avez-vous,
eske muneshaka kushikiakako
par un seul,
muntu ta moya kunasema moya bule, muntu nduku moya bule kunasema
au cours des
mui miaka 50, 60, 70 au 10 ans au hii mwaka ilisha, ukisema Bwana Mungu
un an passé, que le Seigneur en a appelé,
alitako mwingine tena hata moya asema apeleke hii ujumbe.
n'a-t-il pas toujours eu
Mungu shanekalaka anatumika hapa na moya bule na muntu moya. Abraham ilikuwa ni moya bule, Musa alikuwa ni moya bule, Yoshua alikuwa ni moya bule, Daudi alikuwa ni moya bule, Jean alikuwa ni moya bule, Jean Baptiste alikuwa ni moya, Paul alikuwa ni moya bule, Jean alikuwa moya bule pakisanga Patmos.
seul Jean? Et ainsi, à notre époque, il n'a eu qu'un seul
Na mwi wakati yetu alikuwa na moya bule nduku Branham, na ekuna moya bule Frère Frank juu ya kuleta neno lake.
porté tous ceux vraiment de Dieu.
Na bale bote kama bya kweli ni ba Mungu bekunechika pa sasa ile Mungu alisha kufanya na bekune bataheshimia
La décision
mpango ile Mungu alisha kubeba.
qui ne reste
Ule asheshimie hapa sasa mpango ya Mungu,
décision et n'accepte pas le ministère de
ashichike utumishi ya ndugu Branham, awezi kwenda mwalefuma.
Na ule ashichike utumishi ile Mungu alinipa, mambo ile iko nafanya hapa sasa, na ye ule na ye ashiwezi kwenda mwalifuma.
Puisse le Seigneur nous faire comprendre la
Sasa Bwana Mungu atushikirishishe bujito na bei ya ile anesha kufanya.
qui est l'homme
Ni nani muntu ule alifanya ile Mungu alimuonesha kufanya?
fait ce que le Seigneur
Ni muntu kani?
fait, a fait.
Ni nani ule Mungu alichakula afanye? Kwa mfano sema mitakutuma mamikini ingine ukahubiri munani, nani alifanya? Ule Mungu alionyesha sema mimi kuweka wewe ukabule chakula mwakati ile nafanya. Ni nani alifanya? Ni mtu gani alifanya ile? Ule anabisha ile, anakatala hii.
C'est un blasphémateur.
Ni wa makufu, ni wa kutukana, ni mtu wa makufuru. Ule hana na Mungu, ana mambo ya Mungu. Anaweza kusema pa mambo ya ujumbe na mjumbe.
Rien à voir.
Ye ule mtu ashina mbile bintu kunasema ni paka
Réalité que Dieu accomplira
mkufuata. Mungu atahakikisha kazi yake ni mbya kweli, na bale bote beko mukanisa harusi
sont un seul cœur,
beku roho moya na nafsi moya, banesha kulurishwa kumapendo ya kumwanzo na bekunongolea pamoya.
été ramenés au Seigneur
Bwana ye moya amalize kazi yake, na mwe bote muma taifa yote, muma lugha yote,
l'œuvre. Et vous tous, tous les peuples, vous en faites partie.
mwe bote muku kachikachi, mumpikie Mungu aksanti, mumpikie aksanti vile munamini
Le remercier ce qui se passe
mambo ile iko nafanyika pa sasa, vile munayamini, munechika mambo ile kunafanyika pa sasa, njuni Mungu eko naifanya.
que
Mungu eko namaliza kazi yake ya ukombozi na atarudia kwa kututafuta atubebe twende naye kunyumba.
et exalté soit
Jina lake lisifiwe na litukuzwe, jina lake takatifu. Mubarikiwe na baraka ya Mungu wa uwezo yote,
par la bénédiction jusqu'à l'achèvement
mpaka na kumaliza, mpaka na wakati ya kurudia kwa Yesu Kristo Bwana wetu.
du Seigneur. Alléluia.
Haleluya, amen, amen, amen.
Amen. Rocher du salut ouvert pour moi, abrite-moi en toi, éternel refuge. Laisse l'eau et le sang, le flot saint de ton côté, soit pour moi le salut qui libère de la faute et de la puissance du péché. Ce que dit ta loi, mon œuvre ne peut suffire. Je peux lutter comme je veux. Je verse beaucoup de larmes. Elle n'efface pas ma faute. Seigneur, c'est ta grâce qui me sauve. Puisque je ne peux rien apporter, je me blottis contre ta croix. Nu, vête-moi donc. Impuissant, aie pitié de moi. Impur Seigneur, je m'enfuis vers toi. Lave-moi, sinon je mourrai ici.